Naam, shirika la Kiislamu KEMNAC likiongozwa na Sheikh Juma Ngao lalaani vikali kuondolewa kwa Seneta Faki kwenye uongozi wa Mombasa Sports Club, huku wakipeana notisi ya wiki moja aregeshwe, la si hivyo wao kama Waislamu wachukue hatua nyingineo. Washutumu kuwa wenyeji wa Mombasa wamebaguliwa, wakiwasihi Waislamu wote waongelee jambo hilo kwenye misikiti.
Tunatoa siku 7. Change your decision. Seneta Faki na Waislamu watatu wawarudishe kwa komiti. Inshallah. Zikia siku 7 hamjarudisha, tutawashtaki. Mtupe ardhi yetu, mchukue nyumba yenu. Mchukue nyumba yenu, mung'oe, mpeleke kwingine, mtuachie ardhi yetu. Haiwezekani hata siku moja. Narudia, haiwezekani hata siku moja, even one single day, kwamba kwa sports club ambapo ardhi ni yetu, sio Waislamu, kutoka na komiti haina Waislamu. Hilo haliwezekani. Haliwezekani mchana, haliwezekani usiku, haliwezekani wakati wa jua wala mvua. Hilo mpaka mlijue wewe Weloba na Michael, na hatuwaogopi hata kidogo, hata kidogo hatuogopi. Change your decision within 7 days. Failure to that, you will see true color. You will see true color. We'll sue you, na tutagawanya sasa. Wakfu urudi kwa Waislamu, mchukue banda lenu, mkae komiti ya mabaniani na ni Muslims peke yenu huko, lakini si juu ya ardhi ya wakfu. Kwa ardhi yetu ni lazima Muhammad Faki na wenzake watatu warudishwe. Hamarudishi, take your house, tupe ardhi yetu. Simple as that. Kuna kuvutana hapa. Maanake ni mfano wa ngamia. Ngamia alikwenda jangwani, kwa kuna hema lijengwa, akaongeza kichwa, akwanza ilimshughulikia, akasukuma nundu ilijengia ndani, akashughulikiwa. Mwisho aliingia mle mzima, ile hema akalibomoa. Ndio huyu Weloba na Michael na komiti yao wanayofanya Waislamu. Kumfukuza Faki, komiti umefukuza Waislamu kwa sababu anawakilisha Waislamu. Hao Waislamu wanne wanawakilisha Waislamu 10.5 million plus wa Kenya population. Na tunaomba Waislamu inshallah, Ijumaa ijayo misikiti yote Kenya hotuba iwe hii kwamba Weloba na Michael Songoro na komiti ya mabaniani na Muslims wamefukuza wawakilishi wa Waislamu pale club ambapo ardhi yetu sisi, banda ni lao wao. Waislamu wajuzwe Kenya mzima, ndio wajue sisi ni nani. Na sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi mwetu, tutawashtaki inshallah. Ngoja kusaba zimalizike. Fucking lawyer na malawyer, tutawashtaki nyinyi, mchukue banda lenu, mwachie ardhi yetu. Hilo ni la kwanza. Jambo lingine, komeni kufanya AGM wakati wa mambo ya kidini. Huwezi kuweka AGM wakati wa Christmas au Boxing Day au sikukuu ya Idi au New Year. Mtu mwenye akili afanye hayo. Ni mpumbavu peke yake aweza kufanya mambo kama hayo. Unajua kuna mpumbavu na mjinga, hayo ni tofauti. Mjinga huwa hajui tu, ukimjulisha kwamba 1 plus 1 ni 2, akishajua si mjinga tena. Ukimwambia hii blue hii red, si mjinga tena, maana ashajua. Mpumbavu Huwa hajui, kujulishwa hataki, kusomeshwa hataki, na wakambembeleza kumsomesha ajue mwapigani. Ndio hii komiti. Tuletee mambo ya kipumbavu sisi kabisa. Hizi dharau zenu hatuzitaki. Na wapwani wale wa zamani kwamba ngoja ngazi yanguke wamekwisha. Na kama hamwamini ngojeni siku 7 zimalizike. Ni kwamba pwani hakuna wajinga. Waliisha kitambo wajinga. You will see true colors. Usuyu. Chukueni banda lenu mtupe ardhi yetu. Na ndivyo Sir Ali alisema. Ukiwa na problem wakfu urudi kwa wenyewe. Wenyewe sisi Waislamu. Alafu hata hamjui Kristo. Nyinyi mshakwa hapa kwani mumfanya kuja hapa. Wenyewe sisi ina Faki, ina Ngao, ina Bafadhil, ina Mahfudh, ina Muhammad, ina Karisa. Komiti haina Muislamu, haina mpwani. Haina Muislamu hiyo komiti yao, haina mpwani, hata mpwani Mkristo pia hamna. Mkwenu hapa. Mkwenu hapa. Too much. Komiti Mombasa Sports Club haina Muislamu, ambapo ardhi yetu haina mpwani Mkristo pia haina. Mabaniani na ni Muslims from up country. Kwa ardhi yetu. It's too much. Kwa hivyo NCC ingeliekacha. Sasa hutaki fujo. Na tunaomba Muslim youth wote Kenya, Mombasa, tulieni. Tutakwenda kisheria mpaka tuone kwamba ardhi yetu inarudi Wakfu Commission au warudishe Muhammad Faki na Waislamu watatu waliowatoa. Hilo ndilo ombi, na hatuwabembelezi na hatuombi, ni haki yetu. Hatuwabembelezi na hatuwaombi, sababu ni haki yetu. Nyinyi mna banda, sisi tuna ardhi. Kila mtu ana haki yake. Hatuwaombi, hatuwabembelezi, sababu ardhi yetu si yenu. Kama mlikuwa hamjui, jueni leo Ijumaa kwamba nyinyi ardhi yetu sisi, nyinyi lenu mbanda. Hasa kama hamtaki Waislamu wala wapwani katika hiyo komiti, tukueni banda lenu, tupeni ardhi yetu. Simple as that. Weloba huna ardhi, huna banda, komiti tu wewe. Wewe Michael huna ardhi, huna nyumba, komiti tu hapo. Lakini fedhuli kama nyinyi hatujawaona tangu mzaliwe. Na mmoja wa hawa tuna historia yao ya pesa. Kabla wakati serikali ilisema 1000 moja itakoma, mmoja wa hawa alikuwa na mabilioni nyumbani kwake. Hatumtaji leo naye. Mkienda tutatoboa siri. We are warning you. Mmoja wa hawa kana milioni ya pesa 1000 nyumbani, kinyume na mshahara wake, kwa mficha mapesa nyumbani kwake. Hatumtaji leo, data tunazo. Lakini mkana jeuri zenu hizo za kuwatoa Waislamu hapo club na ardhi yetu hizo Waislamu, tutawataja. Alafu serikali ichunguze hiyo pesa ulitoa wapi na mshahara wako ni kidogo. Salamu alaykum.
Aliyozungumzia bwana chairman. Hii ni warning.
Awe njoo hapa.
Alawi, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini Kenya, KEMNAC. Natilia mkazo alilozungumzia bwana chairman, na hii ni ujumbe rasmi kutoka kwa baraza letu kwamba wale wote ambao wana kiburi kama hiki, ambao wanatumia nyakfu zetu Waislamu, mjue habari ndio hiyo. Ikiwa mtaonyesha kiburi kwa ardhi za Waislamu ambazo mumesaidiwa nazo kwa kuingia mikataba na kufanya shughuli zenu, alafu kisha mwarudi muonyesha jeuri kwa wale wenye zile ardhi ama kwa Waislamu ambao kwa niaba ya waliopeana zile nyakfu, wajue msimu ni huu huu na mfumo ni huu huu. We'll deal with you accordingly. Na watu wasione kama ni dhihaka, ziko nyakfu nyingi ziko, ambazo zimekaliwa na watu wanafanya shughuli zao na biashara zao, lakini mkileta kiburi hatutapoteza muda. Ikiwa Mohamed Faki na wenzake wametolewa, Bwana Songoro na Bwana Weloba, si tafadhali, ni amri tuwaambia, ama si hivyo tutakutana tena kotini, kwa sababu ikiwa mara ya kwanza mulipelekwa na wengine, sisi tutakwenda tena sisi Waislamu kuhakikisha kina Seneta Faki na wenzake watatu wanarudishwa katika komiti ya Mombasa Sports Club. Hizi nyakfu ziko nyingi. Chairman kama alivyozungumza ana data nyingi sana kwa sababu alikuwa commissioner, na ziko nyingi na watu wengi wafanya vituko vituko vyao katika hizo nyakfu. Sisi letu ni kushauri kama tunavyoshauri mashirika mengine, tunavyoshauri Waislamu na wasio Waislamu, tafadhalini tusifanye mambo mara nyingine yakaleta vurugu kwa kitu ambacho ni mtu mmoja ama wawili decision zao ndio zasababisha matatizo. We will not allow this. Hivi ni vitu ambavyo tunahitajika kuishi. Coexistence ni muhimu sana. Tumeishi miaka na miaka, kuna familia nyingine si Waislamu, lakini wengine wako Waislamu. Kwa hivyo tunahitajika kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa umoja.
Mimi kwa majina ni Omar Gao, memba wa KEMNAC. Kwanza kumfukuza ama kumtoa Mheshimiwa Faki ni kama kuwadharau Waislamu na kudharau viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa hili kwanza tunasikitika sana sisi Waislamu na tunaomba kwa haraka inshallah, na kama alivyosema kiongozi wetu chamani wetu Sheikh Juma Ngao kwamba hili si ombi, bali tunasema kwamba hawa wawili hawa Mheshimiwa Faki na wenzake waregeshwe kwa haraka kwa muda wa hizo siku 7, kwa sababu Waislamu wengi tunasikitishwa sana tukiona viongozi wetu wa Kiislamu huko juu wananyanyasika katika haswa uongozi huu wa kuendeleza masala ya kidini. Kwa hiyo inshallah mimi yangu ni hayo machache. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah.
Allahi wabarakatuh. Kwa jina Hafidh Mohsin, mkurugenzi wa elimu Kenya. Mimi ningependa kutoa vichocheo vichache tu ambapo zitaonesha ama zitadhihirisha kuwa hao wahusika Weloba na huyo mwenzake aitwa Songoro, sijui kuna samaki pia aitwa Songoro, tuanze Sangara. Mimi kama mkurugenzi wa elimu hapa Mombasa ni mahala maalum, ziko shule kadhaa ni za Wakristo na sisi Waislamu tunapeleka watoto wetu, lakini hatudai umilikaji wa zile shule. Tunaacha wenyewe church inaweka watu wao na wawakilishi Waislamu mmoja wawili, ingawaje population kubwa, idadi kubwa ya wanafunzi ni Waislamu. Kwa mfano Star of the Sea, 90% ya wanafunzi ni Waislamu, lakini shule ni ya Katoliki. Wao wanachagua wakijua kwamba bila hii population ya Waislamu ile taasisi itafungwa. Ya pili ni St. Augustine, ya tatu ni Sacred Heart. Na hata hawa Magoa walipotaka ardhi yao Sacred Heart walipewa. Sasa sisi tutatumia vigezo hivyo hivyo kutaka ardhi yetu ya hii sports club mpaka tuwe na uwakilishi wa kisawasawa. Isitoshe, futari wanaita ati futari, mkutano wanaita usiku. Rais wa Kenya mwenyewe anaalika Waislamu futari ya jioni, hajawaita futari ya lunch. Anakula na Waislamu, labda anaswali na wao, na kama haswali nao anawafacilitate Anajua hizi time ni sacred time, ni nyakati takatifu kwa Waislamu kufungua saumu zao. Hawa hivyo walikuwa na jambo fiche, njama fiche ya kuwanyanyasa hawa akina seneta bila kuzingatia kuwa seneta amechaguliwa na watu zaidi ya 200,000. Wao wamechaguliwa na watu wangapi? Sisi kama Waislamu hatupendi fujo, tunaamini kwamba suluhu kupitia aidha kwa kamati yetu ambayo ni advisory ama kupitia kwa stakeholder interfaith ambao chairman wetu pia ni member wa interfaith committee, watafute suluhu, vichocheo vilivyosababisha farakano hili vimalizwe haraka sana na chairman arudi pale, sivyo tutatumia sheria kwenda kuwa evict, kuwatoa kwa lazima kwa ardhi yetu. Tutakuwa kama Abunuwasi, nyinyi shikeni nyumba yenu, sisi tutachukua ardhi yetu, hatutakuwa na zaidi. Kwa hivyo mimi nasema wamrudishe Faki na wenzake, watafute suluhisho la amani. Waislamu, Wakristo, hata huko Nyeri wapi, wameishi kwa amani, wasije wakatuletea shida hapa. Hawa tumewakaribisha, tumewapa pima, wachukua shughuli, si sawa sawa. Sisi kama chama naliposema, juma moja likisha, basi tutaingia na itakuwa kali sana. Tunataka haki yetu, tunataka ardhi yetu. Rais wa Kenya Bwana Ruto alikuwa amependekeza kamati fulani ya wakfu, akasahau chairman wetu ni mmoja katika waasisi wa sheria mpya za wakfu. Alipost akasema ile kamati isubiri, kwa hivyo ataiunda tena upya kulingana na maagizo ya chama. Sasa hawa mawakili kazi zao si kwenye ardhi ya Waislamu, kazi zao ni kotini kule. Ardhi ya Waislamu wachie Waislamu. Waislamu hawana shida na kanisa, hawana shida na kanisa kabisa. Tunashirikiana na makanisa katika taasisi zao, katika interfaith. Hawa ni watu wamekuja na vichocheo vya fitina, kwa hivyo wanaweza pia wakatolewa kukaletwa badala yao watu ambao wataendeleza amani. Kwa hayo mimi nasema Waislamu Wakristo wazidi kukaa kwa amani, na hii amani hawa wataivuruga wakicheza na hawa maseneta na Waislamu waliotolewa pale. Kwa hivyo sisi tunataka amani na maelewano, watuachie ardhi yetu ama wamrudishe seneta pale na kazi ziendelee. Asante.
Omar,